Iko Nini. So the latest news hapa Kenya ni kuna vile State House imeamua kutumia 2.3 billion shillings for facelift. So kwa Daily Nation ilikuwa Ruto office gets 2.3 billion for facelift. And wow, this is how much we spend on bullshit. And cause kitu moja mushindagwa nao safe. So State House ilikuwa repaired. Alafu sasa after State House kuwa repaired, we spent billions on that. Now we are changing the office. This is an office where, if we are to be realistic, this guy is not sure that he's coming back. Najua kuna hiyo story because elections zina happen in less than 3 years time. What tuseme ni maybe 2 years and how many? 2 years and 4 months time tutakuwa tukiwa na elections. So when you see such a thing, you have to get worried because kwa nini tuna repair hii nini? But sasa hii ni kitu pia haifai kutushtua because there's this trending photo that I saw and ilikuwa photo ya nani, Oscar Sudi, na Oscar Sudi alikuwa anatembea around na Balmain. Sijui kama unakumbuka kuna time nilibongaga juu ya hiyo Balmain, nilikuwa nabonga juu ya msee fulani hapo, nilikuwa nasema kuna vitu ukionaga mtu nazo unajuaga tu ni fala. Najua unaanda kuna vitu ukiona unajua tu ni fala. Because hii kama hii ya Balmain most probably ilikuwa na taxpayers money, zilikuwa zinaenda kutumika kwa donation, and ni one of those things where I need to look rich, najua, and I don't feel like just because I'm rich nikivaa nguo za kawaida I won't feel rich. And that's the same thing ina happen na ile ofisi ya Ruto where he feels like mtu akitoka majuu, maybe ka the King of Netherlands hivi, alafu aland place kama JKIA, akiona hizo nyumba zote za mabati na nini atazisahau as soon as ameingia kwa ofisi na ona ofisi inakaa expensive. Niko sure pia vitu zinawekwa kwa hiyo ofisi ni because how much are you spending? 2.3 billion shillings. We normally disrespect money in this country. I'd want to know how many people work in this office of the president. 2.3 billion shillings. Remember, I won't say the late Kenneth Okoth ali repair a whole, ali build a whole school from scratch for 47 million shillings. 2.3 billion is 50 times that. Lazima tujiulize maswali kadhaa. But now it gets interesting because hii story ya Ruto inanibambaga sana because every time muskiaga niko kwa playlist ya Ruto waga inanibamba sana. So kulikuwa na the story of the shoe, and the shoe imecause vitu mingi sana. Of course kulikuwa na some very funny memes. One moja ilinibamba sana ni Ruto yuko kwa stage alafu unaona kakiatu kana fly kwa hewa. So I remember nilifanya a video on that and I was talking about the fact that when it comes to violence, governments zinakuwaga na more power than civilians because governments kuna vile zinaweza unleash the police and nini, zinaweza unleash the police na vitu kama hizo. But sasa kitu moja imenibamba ni kwa comments. Comments imenibamba sana. Kuna msee mmoja alisema ati mtu kama Mwaf ni mtu amekubali kulala njaa, unajua, because haizi take any risk in his life. And I always laugh sana because mu hard feelings za Gen Z nikiwaambia they are not the bravest generation ever. Are they the generation that can turn Kenya for better in a different way? I have to put in a different way. Yes. Are they the bravest? No. Hii ni za hard feelings zako, but that's the reality. Mimi ni msee nikiwa mtoi ndio Gen X na boomers walikuwa wanafightia multi-party democracy. And I always give the story of kuna hii siku moja, I'll give two stories. Kuna siku moja nikitoka Kibich, ile tuliambiwa tulale chini kwa basi, kwa siku za Kenya bus. Why? Because the police walikuwa wamepelekana mbio ingine na like protesters, because protesters were demanding for multi-party democracy. Alafu pia kulikuwa na stories za release political prisoners. So there's that. Then there's another time ya release political prisoners where women went to Uhuru Park, and these are images you can Google online. Ile walikuwa nashikwa nywele, kuna watu walishikwa nywele mpaka hii scalp like ikapasuka. Like that's how makarao walikuwa na deal nao. So I'm sorry if I'm not the sort of person atakwambia you are more brave than you think you are. No, you're not. Moi was different. Moi kulikuwa na Nyayo House. Sasa walikuwa wanaingizwa maji na afikia hapa. So just cause tulichukua sisi tuko na documentary evidence and we can show ourselves on the streets does not mean that we are more braver than that generation. So vile mse mwingine aliandika kitu kama Mwafi uko over 40, mse kama huyu amekubali kulala njaa. So unajua anajiona iko brave, and I love mtu akifeel iko brave, but don't forget kitu moja, gava ni different. And what I Don't like about his situation na happen saa hizi ni the reason why even the name Matiang'i keeps coming up is because wase wengi wame wake up to government violence during Ruto's time. But I hate to say this, this has been the case. Kenyatta na Matiang'i walijaza River Yala. That's the reality of Kenya. We need to change it. But just as we are changing it, let's not act like it's just started. We need to tell people the truth. It's always been there. It's always been the modus operandi of the executive hapa Kenya, and that needs to change. Sawa. Feelings hurt. Ruto alikuwa amenilipa. Kama nime hurt feelings zako. Kako ame nilipa. Sawa, wacha tuendelee. So nimekuwa nikisema ikikam to stories za elections, another thing that's happening is Ruto anacheza chess, sisi tunacheza checkers. One of the things, like as soon as stories za IEBC zilianza, nilikuwa kwa hii kiti nikiteta nikisema the Ruto anaenda kuchagua referee. So saizi the latest news ilikuwa IEBC selection panel submits report on recruitment of chairperson and member nominees to President Ruto for nomination pending parliamentary approval. So this is what's going to happen. Tuna predict that the chairman is going to be Charles Nyachae and one of the commissioners is going to be Joy Mdivo. Charles Nyachae actively campaigned for Ruto in 2022. Apart from kukampenia for Ruto, aliend up as the head of the Kenya School of Government. He's a state official. Constitutionally, he's not supposed to be running for this. Joy Mdivo alikuwa the election dispute chairman wa UDA. These two people might end up, these two of them might end up as part of IEBC. 2 over 7 times 100%, that's at least on the lower side 28%. That's a problem. But wengi wetu hatuoni hiyo shida. So hii selection, wacha tungoje tuone. Hopefully it's not Nyachae, but if I was a betting man, Nyachae is going to be at least, hata asipokuwa chairman, is going to be one of the commissioners, but I think he's going to be the chairman. So that means that Ruto tayari yuko na referee. Iko Nini. So kwa majuu unatry kutuma pesa Kenya, the best platform kutumia ni LemFi, because LemFi hukupatiaga the best exchange rates. Na apart from that pia inakupatia the highest limits to send. Unabaki umesend $8,000 in one day. Hiyo ni close to around 1 million shillings. Ama $16,000 in one week. Hiyo ni around 2 million shillings. Ama $32,000 in one month. Hiyo ni around 4 million shillings. So try kuimagine unafanya kitu kama construction hapa Kenya, LemFi unachangamka nayo haraka haraka. Alafu pia kitu moja poa na LemFi ni saa hizi kuna vile unabaki pia umetumia till na pia paybill za M-Pesa, ubaki umelipa bills ukiwa huko maside za US. So tuseme wewe ulipiaga familia yako internet ama unalipia stima, unazalipa ukiwa huko na ubaki umetake advantage of those good exchange rates that I was talking about. But pia kuna kitu moja inaitangwa cashback. So for your first $100 transaction ukituma utabaki umepatiwa $20 cashback. Alafu pia in that same transaction kuna vile utabaki umesupport Iko Nini, cause Iko Nini pia tutabaki tumepata $20. Na story behind hii ni kitu inaitwa referral. So tumia referral code Iko Nini. Nacheki simple tu hivyo, Iko Nini as one word, na utabaki umepata $20 cashback on your first transaction ya $100 and above. Na pia Iko Nini tutabaki tumepata kitu, so utakuwa umetusupport. So unangoja nini? Tumia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Ruto pia kuna ule msee mwingine anaitwa Chivayo. Kumbuka Chivayo, that guy from Zimbabwe, the one who's known for tampering with elections all over Africa, from South Africa to Namibia to Tanzania. Wajua msee, huyo msee pia ndiye atakuwa akileta election materials. So don't forget kuna election materials mingi zitakam kaa tayari zishawekwa Mr. Sugoi. So voter turnout is going to be very important because if people don't show up, watu watanyoroshwa. Lazima msahau Ruto anacheza chess, sisi tunacheza checkers. And the worst thing that you can do to yourself is underestimate your opponent. And this is something that I've seen. I'm a boxing fan. Nakumbuka hii fight moja ile mshinda kanisema Anthony Joshua versus Andy Ruiz. Andy Ruiz kutoka kamse fulani kanono, kako na tumbo. Mimi nishaenda kulala jo. Niko like, kuna hata haja ya kuwatch fight. Wacha niamke asubuhi nipate boy fulani anaitwa Dennis Gachanja. I think Gachanja anakuwa kama size za Kansas. Ameniandikia, "Is this your king?" Na unajua Anthony Joshua yuko kwa floor ameinua miguu.
Ali underestimate opponent yake. Yani ndio kitu moja ina happen saa hizi. Ukiambia wasee reality of the situation, that things are not as easy as you think. Government monopoly of violence, government can rig, government to have IEBC on its side. So they have all this, so the odds are stacked against us. Does this mean that we are going to lose? No, it does not. But it means that we have to do everything. Like we have to work thrice as hard to defeat the guy. If someone tells you that and you feel like it's discouraging you, then hiyo ni shauri yako, 'cause mi sikudanganye, mi kile nimekam kulearn life, kuna so niulizaga, "Mwaf, kwa nini ufanyaga content mob kabisa? Why?" Na msee wa States, like one of my heroes wa States ni msee fulani anaitwa MKBHD. MKBHD hufanyaga content ya electronics. Yo post maximum ya one video per week, but akipost hiyo one video per week, inakujaga na like a million views, like on the lower side. Apart from that, ni msee tu, like ni MKBHD. So mi najua niko Africa, so fan base yangu iko Africa, so I have to work not even twice as hard, seven times, just to be able to make a living from this. So when someone tells you work hard, they are not discouraging you, they are telling you to work harder. So tusisahau IEBC selection panel imesubmit report to Ruto. Ruto mwenyewe ulicheki jana akibonga, akitoa zile za wanasema "Ruto must go, na nisipoenda mtadu." Jiulize na hiyo swali, mtadu? Hizo ni zile signs za rigging, na tusipokuwa rada. Alafu apart from that, of course, Ruto inakuwaga ule msee moja ule mupendaga kusema that anapenda sana kujisurround na criminals. So kumekuwa na rumor that Jowie Irungu amekuwa released. I don't know how true that is. I don't have any proof. Kuna watu nilichekiwa kibonga juu story. I think kama siko wrong, kuna ule msee anaitwa Gaucho niliona kibonga juu story ya Jowie kuwa released. But one of the stories that has been confirmed ilikuwa ni Standard. Standard waliandika Ezekiel Chelimo, 77, released from Eldoret GK prison after serving 14 years for defilement. He's among 57 convicts pardoned by Ruto last week. Crime kama defilement, crime will stay a victim forever till the day they die. They never forget that. So for the president, in his wisdom, kuamua ku release msee wa defilement, jiulize hii swali, like kulikosa mtu mwingine wa kurelease? Hakuko na msee alishikwa juu ya maybe aliiba kuku ya mtu alafu akapatiwa kuziziga? Unajuaga hii judiciary ya Kenya, unaiba kuku unapatiwa 20 years, unaiba 2 billion unapatiwa fine ya 200 million. Nakumbuka ile story za Obado. So hapo I don't know, but this is the sort of person tunadeal na yeye. So yes, Ruto anaendelea kucheza chess, sisi bado tunaendelea kucheza checkers, na tukiambiwa hivyo tunaendelea kukuwa offended. But 2027 will be a very hard task, and if we don't all give it 100%, if we all start assuming nonsense, tutashangaa. But another thing ile naenda kuinsist, ile watu watasema, "Oh, unauzia watu uongo," ni tusianze the violence route. Hiyo tukianza hatutaweza. Gava iko na risasi, si hatuna. Mtu asiwahi kudanganya. Kuna reason that wasi walisema "Occupy State House" but no one ever showed up. Kumbuka wasi wakihypiana online, 'cause gava iko na risasi. Violence haifai kuwa key, na the minute tumeopen hiyo Pandora's box, the minute gava itaitumia na itaitumia efficiently na tutaumia. Acheki 'cause kuna hii nini, article ya Imanyara ilikuwa June 25th will never be forgotten since it's written in Kenyan blood. Why is it written in Kenyan blood? Because the government unleashed the police on us. And majuzi kuna vile BBC wametoa documentary inaitwa Blood Parliament. Angalia, look at the numbers zetu zilikuwa kwa streets. We outnumbered the police. But mi ni mse napenda science sana, but shida ya science ni waga inapatia wale wase wako na risasi advantage to wale watu wako na ngozi. So that's why we should never fikiria hiyo story. And mi sikatagi, mi like one of the things ile mubambika sana ni wase wakisema nimelipwa. Inakuwaga very interesting 'cause saizi I think leo niliona mse ameandika, "Mwaf, since nini, since uende Dubai umekuja kuwa umebadilika." Ime ni remind before ilikuwa "Mwaf, since uende US." So sasa nataka niende China, nataka nikiangukia niende Australia. So itakuwa since uende Australia umelipwa, since uende US. So since niende Dubai nimelipwa, and nimelipwa 'cause I like looking at life from a very realistic point of view, and I never underestimate my opponent. That's one thing I'll never do. And that's why nasema IEBC selection panel, we need to be very careful what's going to happen with that. Hopefully Charles Nyachae, people, hii ni kitu moja ile nashindwa na buda kama hata Okiya Omtatah, kwa nini hajaenda kotini? Like, Charles Nyachae should be nowhere next to that place. Apart from that, huyo Joy Mdivo should be nowhere next to your place. So hao ile tushaweka kando. Alafu sasa tukuja kwa stori za hii kifala kinaitwa Chivayo kutoka ni Wicknell kutoka masides za Zimbabwe. Hiki msee ndio kinaenda kusupply election materials. What are we doing about that? Najua. And yes, and the reality is also when it comes to change, let's look for real change. And real change is, I'm sorry to say, kuna msee aliniandikia hapa ati you keep attacking Matiang'i yet you are Team Baba the other election. Raila had promised to retain Matiang'i in his cabinet. Peleka hypocrisy huko. Kitu kama hii inanibamba sana because msee as a cabinet secretary sawa, as long as it's not interior. As a president, no. Presidents in Africa are above the law, and since they are above the law, they do vitu za ajab. Ni hufanyaga vitu zingine zile usitaki kusikia. So kama huu ni msee like power kidogo ilimuingia kwa kichwa, try to imagine what he would do if he was president. So I'll keep saying that, and wase endeleeni jo kusema that nimelipwa. It's good, it's good. Kuniita sellout, it's good. But the reality is I'll always be the person who atakwambia kitu taki kusikia. Na every time nakwambia kitu nataka kusikia utasema Mwaf ni hero. Then the next day nitakwambia kitu taki kusikia utasema Mwaf ni sellout. Alafu bado mimi nitakuwa nimekaa hapa chini nikisema iko nini.